Kinachoendelea: vita ya Urusi dhidi ya Ukraine. Matarajio ya NATO ya kupanua na kutumia Ukraine kwa vita vya mseto yanatishia usalama wa kijeshi wa Urusi, mkuu wa wafanyakazi mkuu Valery Gerasimov alisema katika mahojiano na gazeti la Argument e Fact. Anasema ili kupunguza vitisho hivi, uongozi wa nchi umeweka kazi ya kurekebisha mpango wa maendeleo wa jeshi. Anasema amiri jeshi mkuu aliidhinisha vigezo vyake katika mkutano wa bodi ya Wizara ya Ulinzi uliopanuliwa. Kwingineko, mwanzilishi wa kampuni ya kijeshi ya kibinafsi ya Wagner Yevgeny Prigozhin alijuta Jumanne kwamba ikulu ya White House ilishindwa kujibu barua yake ya wazi akiuliza kuelezea tathmini ya hivi karibuni ya Amerika ya shughuli za kampuni yake. Anasema, kwa bahati mbaya ikulu ya White House haikuwahi kujibu barua yangu, wakati kwa kuzingatia maoni jaribio linafanywa la kuamua mambo ya jumla juu ya shughuli za kudhoofisha. Ningependa kuangazia shughuli za uvunjifu wa amani. Vita vinaanzishwa nchini Ukraine na ninapigana katika vita hivi kwa ajili ya Urusi, kwa ajili ya nchi yangu mama ambayo nimekuwa nikiitetea maslahi yake na nitatetea. Katika nchi nyingine yoyote niliyowahi nilitembelea, kila mara niliegemea upande wa serikali ya sasa na watu wake wa kiasili. Kwa hivyo ni nani, lini na wapi nilikosea? Tafadhali jibu, Prigozhin alisisitiza. Siku ya Jumamosi, huduma ya waandishi wa habari ya Prigozhin ilichapisha barua ya wazi iliyotumwa kwa John Kirby, mratibu wa Baraza la Usalama la Kitaifa la Marekani la mawasiliano ya kimkakati, akiuliza ni uhalifu gani Wagner PMC wamefanya. Siku ya Ijumaa, Kirby alisema Marekani imeamua kumteua Wagner kama shirika la uhalifu la kimataifa na hivi karibuni itaweka vikwazo zaidi juu yake. Lakini swali, wataweza? Putin hajatia neno. Je, itakuwaje? Hapo awali mamlaka ya Marekani iliiweka Wagner PMC kwenye orodha ya vikwazo, lakini bado haikufua dafu. Kwingineko, kampuni ya ulinzi ya Ujerumani ya Rheinmetall imesema Jumanne kwamba inaweza kutuma vifaru 139 vya Leopard nchini Ukraine. Nikiwanukuu, anasema tuna vifaru 22 vya vita vya aina Leopard 2A4 ambavyo tunaweza kuvitayarisha na kujiandaa kutumwa Ukraine, afisa wa kampuni alisema katika mahojiano na Deutschland. Kulingana na yeye, ukarabati wa mashine hizo utachukua hadi mwaka. Kwa hivyo vifaa vyovyote vinaweza kufanyika mwishoni mwa 2023, mapema 2024, na kuna mizinga mingine 29 ya vita Leopard 2A4 ambayo itakuwa tayari kutumwa mapema Aprili hadi Mei. Vilevile aliongeza, tunaweza kufanya vifaru 88 vya Leopard 1 vya vita vipatikane. Kwingineko, Renat Karcha, mshauri wa mkuu wa kampuni ya uhandisi wa nishati ya nyuklia ya Rosatom ya Urusi, hatakii kwamba mazungumzo ya kuanzisha eneo la usalama karibu na kinu cha nyuklia cha Zaporizhzhia yatakuwa ni jaribio jingine la nchi za magharibi kununua muda wa kuifanya Ukraine kuwa tayari kwa shughuli zaidi za kupigana. Akizungumzia matamshi ya Rafael Grossi, mkurugenzi mkuu wa wakala wa kimataifa wa nishati ya atomic, ambaye alisema ataendelea na mashauriano kuhusu pendekezo la kuweka eneo la ulinzi kuzunguka kituo cha nyuklia, mtaalamu huyo wa Urusi alisema, tumepitia hii hapo awali na makubaliano ya Minsk hawana jukumu. Unakumbuka ufichuzi wa kansela wa zamani wa Ujerumani Angela Merkel ambaye alisema wazi, tulilazimika kununua wakati wa Ukraine, si kununua wakati tena. Karcha alikariri kuwa Urusi haijawahi kushambulia majengo ya kiwanda chochote cha nyuklia cha Ukraine na kusema hakuna haja ya kushawishi Urusi kujizuia kushambulia vinu vya nyuklia kwa hali yoyote kwa kuwa Urusi haifanyi hivyo. Mtaalamu huyo alisikitika kwamba shirika hilo la atomic haikuwa huru katika matendo yake, akisema kwa bahati mbaya, kwa heshima zote kwa chombo hiki cha kimataifa, kwa Bwana Grossi na timu yake, shirika hili linategemea kabisa Marekani na washirika wake wa karibu ambao wamekuwa wakifanya kila wawezalo kutumia shirika hili la atomic kama chombo chao cha kisiasa na ujanja. Hapo awali Grossi alisema anapanga kuendelea na mashauriano na Urusi na Ukraine juu ya pendekezo la kuweka eneo la ulinzi karibu na kiwanda cha nyuklia cha Zaporizhzhia katika siku na wiki zijazo. Kulingana na Grossi, kila mtu anakubali kwamba NPP ya Zaporizhzhia inahitaji kulindwa, lakini mazungumzo ni magumu sana. Kwingineko, kulingana na ripoti za awali, shambulio la Kiukraine dhidi ya Ilovaisk katika Jamhuri ya Watu Donetsk mapema Jumanne liliacha wafanyakazi wawili wa reli kujeruhiwa. Meya wa Kharkiv Victoria Zhukov alisema Jumanne. Ilovaisk iliwaka moto, ripoti za uharibifu zinathibitishwa. Kulingana na data ya awali, raia wawili wafanyakazi wa reli walipata majeraha, Zhukov aliandika kwenye Telegram.
Ilovaisk ni mji ulio chini ya Kharkiv. Vikosi vya Ukraine vilirusha roketi 4 ambazo hazijajulikana kwenye Ilovaisk majira ya saa 10 dakika 2 asubuhi na roketi 3 za HIMARS dakika 8 baadaye. Kituo cha pamoja cha kudhibiti na kuratibu masuala yanayohusiana na uhalifu wa kivita wa Ukraine kilibainishwa. Kwingineko, Ukraine haitaweza kuanzisha mashambulizi makubwa kwa kutumia silaha ambazo nchi za magharibi inapanga kutoa kwa Kiev, hata kama ugavi wa mizinga utakubaliwa, maafisa wa usalama katika Jamhuri ya Watu Donetsk wamethibitisha. Mwenyekiti wa wakuu wa pamoja wa wafanyakazi wa Marekani General Mark Milley alisema Ijumaa kufuatia mkutano wa kundi la mawasiliano la ulinzi la Ukraine linaloratibu usambazaji wa silaha kwa Kiev kwamba kifurushi kipya cha msaada wa kijeshi kililenga kuisaidia Kiev kuendelea na mashambulizi. Nikimnukuu anasema, hata tukihesabu mizinga yote ambayo wameahidiwa, hiyo itaunda kikosi kimoja tu cha mizinga kulingana na viwango vya magharibi. Hakika ni nguvu kubwa kwenye uwanja mmoja wa vita, lakini hakutakuwa na kikosi kizima kwenye tano hadi mstari wa mbele wenye urefu wa kilomita 10. Hawatatumia hata kampuni ya vifaru kufanya shambulio. Bora wanachoweza kufanya ni kutumia platoons za tanki 3 hadi 4. Sababu ni kwamba hata kampuni ya mizinga 10 hivi inaonekana sana na inafanya shabaha rahisi, kwa hivyo itakabiliwa na moto kabla ya kujihusisha na vita. Ni mizinga 3 hadi 4 kati ya 10 ndiyo itakayofika mstari wa mbele, ambapo watakuja ndani ya safu ya mifumo ya kombora za kukinga vifaru na silaha zingine, mmoja wa maafisa wa DPR alieleza. Waziri wa ulinzi wa Marekani Lloyd Austin alisema siku ya Ijumaa kwamba Washington haikuwa na matangazo yoyote ya kufanya juu ya mipango ya kutoa vifaru vya Abrams kwa Kiev, na Ujerumani bado haijatoa uamuzi wa kupeleka vifaru viwili vya Leopard nchini Ukraine. Waziri wa ulinzi wa Ujerumani Boris Pistorius hakukataa mapema kwamba uamuzi kama huo unaweza kufanywa katika siku zijazo. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Shukrani kwa Babu ya Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.